Sasa kabla sijaenda mbali kuangalia, je, na huyu aliyoandika kitabu huyu Mjazairi huyu Abu Abdullah Hussein bin Mas'ud al-Jazairi, je, na yeye amesalimika na hii manhaji ya Hajuri ya kuvuruga maneno ya wanachuoni au hajasalimika? Kabla tujaingia huko, tuangalie kwanza wanachuoni wanasemaje kuhusiana na adhana ya Uthman. Hilo ndio jambo muhimu la kuambia Waislamu. Je, ahlul ilm alkibar, daima tunasema nahnu ma'a alkibar, ndio sisi tuko na maulama alkibar. Tunasubiria mzee wetu kule Dar es Salaam atuite tena wajinga tukisema kwamba tuko na maulama alkibar. Ahlul ilmi alkibar wanasemaje kuhusiana na adhana ya Uthmani? Je, wanasema ni bid'atun wa dhalala kama Hajuri au wanasemaje? Tumeelewana? Ni muhimu sana. Yaani mtu akikuletea jambo hulielewi, muulize wanachuoni wanasemaje, alkibar wanasemaje jambo hili, as-salafu wanasemaje, ndio muhimu kweli kweli jambo hilo. Akikukimbia jua huyu ni sahibu bid'a, huyu ni mtu wa bid'a. Akikuletea maneno ya ahlul ilm, akifanya batil ya maneno, jua huyu ni sahibu bid'a, sahibu hawa. Akikuletea kama yalivyo, jua huyu ni katika watu wa sunna, kwa sababu hivyo ndivyo walivyo ahlus sunna, hawafanyi khiana. Sasa nimeangalia kuna fatwa za sauti na kuna zingine za kusoma, na kuna fatwa kama tano za wanachuoni wanasemaje kuhusiana na adhani ya Uthman. Haya maneno ya Hajuri haya yameshaelezewa na wanachuoni. Je, inafaa kusema adhani ya Uthmani ni bid'a kama wanavyosema Ar-Rawafidha? Inafaa kusema maneno hayo? Sheikh Saleh Al-Fawzani hafidhahullah ta'ala ameulizwa swali hilo, nini kauli yenu kwa wenye kusema kwamba adhani ya Uthmani ni bid'a? Akasema maneno haya ndiyo bid'a. Mwenye kusema maneno haya ndio bid'a, lakini sio adhani ya Uthman. Haya maneno ndio bid'a. Sauti maneno ya Sheikh Saleh Al-Fawzan, sauti hadha alqawl huwa albid'a, haya maneno bid'a haya. Hadha alqawl huwa albid'a, haya maneno ndio bid'a haya, sio adhani ya Uthman. Au nasikilizishe kidogo.
صحة القول بأن أذان عثمان رضي الله عنه بدعة وضلالة.
هذا هو البدعة، اللي يقول الكلام هذا هو البدعة. الرسول يقول عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين. هل عثمان ما هو من الخلفاء الراشدين؟ ها؟ عثمان ما هو من الخلفاء الراشدين؟ ما هو بالخليفة الثالث؟ طيب، إذن ما أمر به سنة، والأذان الأول سنة، مثل الأذان الأول الذي قبل الفجر، هذا سنة لأجل يستيقظ الناس. عثمان أمر به لما رأى الناس منشغلين بمزارعهم وبتجاراتهم لأجل أن يتنبهوا لصلاة الجمعة يتهيأوا لها، فصارت سنة. نعم، لكن هذا ما يعرف السنة من البدعة، كل ما لا يعرفه فهو بدعة. نعم.
Sheikh Fauzani ana fatawa mbili ambazo tatu, mbili za sauti, moja ya maandishi ambayo imenukuliwa katika kitabu Al-Muntaqa katika fatawa za Sheikh Saleh Al-Fauzan. Swali lingine akaulizwa tena huyo huyo, kauli yenu kwenye kusema adhana, mtu ana ilmu alafu anasema adhana ya Uthman ni bid'a. Akasema huyo hana ilmu, huyo laisa bialim, huyo sio alimu, huyo mwenye kusema maneno haya adhani ya Uthman ni bid'a, sio alimu huyo, haiwezekani. Kwa sababu haiwezekani mwanachuoni akasema maneno haya, na akasema hata akiwa ni mtu ana ilmu kwenye masala mengine, kwenye masala ya adhani ya Uthmani ni mjinga, ni jahili, hana ilmu.
هل يجوز الاستدلال بقول عالم من العلماء بأن آذان عثمان رضي الله عنه للجمعة بعد عصر الصحابة يعتبر بدعة؟
هذا ليس عالما أن يقول إن الأذان الأول الذي أمر به عثمان رضي الله عنه ثالث الخلفاء الراشدين، وفي عهد المهاجرين والأنصار أيضا، أمر به في عهد المهاجرين والأنصار ولم ينكروا عليه، فهذا ليس عالما في هذه المسألة، وإن كان عالما في غيرها لكنه جهل في هذه المسألة.
Maneno haya ameyasema Sheikh Yahya al-Hajuri, adhana ya Uthmani ni bid'atun dalalatun, tena akasema ni ummun lilbid'i, ni mama wa bid'a zote, bid'a zote za Ijumaa zimezalika hapo.
Na wenye kuadhini ni watu wa bid'a. Hajuri ameweka wazi, amewabidaisha wote wenye kuadhini adhana ya Uthman, wote ni watu wa bid'a. Tumeelewana wazee? Kwa hiyo fatwa ya kwanza Sheikh Saleh Al-Fauzani hiyo. Ya pili pia nimewatajia mbili Hizo watu wasikie kwa masikio yao, pengine amekosea kutafsiri, watu tafsirie wao, si ndio? Tutafsirieni basi, pengine Kiarabu hatukijui, si ndio? Wenyewe wanakijua Kiarabu cha Kimahara labda. Alafu huyo huyo Sheikh Saleh Al-Fauzani kaulizwa tena katika hiyo kitabu Al-Muntaqa, kaulizwa kuhusiana na wenye kusema adhana ya Uthman bin Affan, je, ni bid'a? Alipoulizwa akasema maneno, je, niwasomee. Ibn Uthaymeen ana maneno makali zaidi. Ibn Uthaymeen ana maneno makali zaidi. Sheikh Fauzan anasema al-adhan al-awwal, adhana ya mwanzo, sunnatu al-khulafa'i ar-rashidin, ni sunna ya makhalifa waongofu. Faqad amara bihi Uthman radhiyallahu anhu fi khilafatihi, ameamrisha jambo hilo Uthman bin Affan katika ukhalifa wake. Lamma kafura an-nasu, pindi watu walipokuwa wengi, watabaadat amakinuhu, na sehemu zao zilipokuwa mbalimbali. Misikiti ni mmoja tu Madina, miji imekuwa mbali. Ameanzisha kwa sababu, si ndio? Lisabab hajakurupuka Uthman. Fasaru bihajatin ila man yunabbihum liqurbi salati aljumaa, pakawa pana haja ya mtu wa kuwazindua watu kwamba adhana ya Ijumaa imekaribia. Fasara sunnatan, ameafikiana na nani? Ishaq ibn Rahawayh, sio? Fasara sunnatan, jambo hilo likawa ni sunna ila yaumina hadha, mpaka leo ikawa ni sunna mpaka leo. Wanabii sallallahu alaihi wasallam yaqul alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Wa Uthman, Mtume salama anasema lazimianeni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu. Wa Uthman min al-khulafai ar-rashidin, na Uthman katika makhalifa waongofu. Waqad fa'ala hadha wa aqarrahu al-mawjudun. Anafikiana na nani hapo? Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, sio? Amefanya mbele al-muhajirun wal ansar fa aqarru, wakakiri jambo hilo, hawakumkemea Uthman. Sasa je, kati ya muhajiruna na ansar na Yahya ibn Ali al-Hajuri, ni nani wenye kujua sunna ni nini na bid'a ni nini? Hawa wameishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam na wanajua Uthman ni nani, si ndio? Nani? Yani tuchukue ya muhajiruna na ansar au tuchukue maneno ya Yahya al-Hajuri? Akasema waqarrahu almawjudun, wakakiri wale waliokuwepo fi khilafatihi min almuhajirin wal ansar, miongoni mwa muhajirina na wal ansar. Fasara sunnatan thabita, ikawa ni sunna iliyothibiti. Maneno haya yamenukuliwa kwenye kitabu Fatawa Al-Muntaqa min Fatawa Sheikh Saleh Al-Fauzan, juzu ya 3 ukurasa wa 37.
الأذان الثاني. هناك من يزعم أن عثمان بن عفان رضي الله عنه ابتدعه، فهل قولهم صحيح؟
قول باطل هذا. عثمان من الخلفاء الراشدين رضي الله عنه، هو الخليفة الثالث، والنبي صلى الله عليه وسلم قال: عليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي. أليس منهم عثمان؟ نعم، نعم، منهم عثمان رضي الله عنه. فسنته وجعله الأذان الثاني هذا من سنة الرسول صلى الله عليه وسلم. نعم.
أحسن الله إليكم.
وإنما جعل الأذان الثاني لمصلحة، لما كثر الناس في المدينة وانشغلوا بالمزارع وفي الأسواق والبيع والشراء، جعل الأذان الأول تنبيها من أجل أن يستعدوا لصلاة الجمعة. نعم.
Hivi ndivyo wanavyosema wanachuoni alkibar, wanachuoni wakubwa. Haya, Lajna Daima, unaweza ukaingia kwenye mauqi yao, iko wazi mauqi ya Lajna Daima. Nimeangalia kwenye mauqi yao, Fatawa Lajna Daima iko wazi, na vitabu pia vipo. Fatwa namba 1647 1647, السؤال الأول من فتوى رقم 1647، هل الأذان الأول يوم الجمعة بدعة؟ Swali liko wazi, lafudhi ni ile ile aliyotumia Hajuri, hakuna kusema wanakusudia, la, lafudhi ni ile ile. Hajuri kasema adhana ya kwanza ni bid'atun dalalatun Ummun lilbid'i, na wenye kuadhini mubtadi'un. Amewapa hukumu, ameipa hukumu karibia tatu au nne. Lajna Daima ambaye Yahya al-Hajuri anasema kuliko usome fatawa za Lajna Daima, kuliko usome fatawa za Lajna Daima, bora usome Fathul Bari, kwa sababu Lajna Daima ibaratul halal wal haram, wenyewe kazi yao ni kusema halal haram halal haram, hamna dalili. Lakini Ibn Hajar ametaja dalili na nini. Maneno haya pia si sawa, kwa sababu kuna masala yapo kwenye fatawa za Lajna Daima hayapo kwenye Fathul Bari, hasa masala ya nawazi. Huwezi kuta masala ya corona kwenye Fathul Bari, sio masala yaliyozuka baada ya Ibn Hajar. Watu wanarejea, hizi ni katika marejeo muhimu katika masala ya nawazi. Labda pengine hawajui masala ya fiqh nawazi, marejeo watu warejee wapi? Lajna Daima akasema jawabu, akasema thabata an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, imethibiti kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam annahu qala alaykum bisunnati wa sunnati alkhulafai ar-rashidin almahdiyyin min ba'di tamassaku biha wa 'addu 'alayha bin nawajib. Kataja hadithi ile ile ya Irbad bin Sariya, Mtume amesema shikamaneni na sunna zangu na sunna za makhalifa wangu waongofu waliongoka baada yangu, tamassaku biha, shikamaneni nazo, wa'addu 'alayha bin nawajib, zing'ang'anieni kwa meno ya magego. Alhadith mpaka mwisho wa hadithi. Alhadith maana yake amefanya mukhtasar, sio alhadith mpaka mwisho wa hadithi. Wanidau yawm aljum'ati kana awwaluhu hina yajlisu al-imam ala al-minbar fi ahdi an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Adhana siku ya Ijumaa ilikuwa mwanzo wake, adhana ya mwanzo ni wakati anapokaa imamu mimbari katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakar wa Umar radhiyallahu anhuma, na Abu Bakar na Umar. Falamma kanat khilafat Uthman, pindi ilipofika katika khilafa ya Uthman, wakafura nnas. Lazima wanachuoni wataje illa hizi. Tumeelewana wazee? Hizi illa lazima wazitaje kwa sababu ndio sababu zilizomfanya Uthman akaongeza adhana. Wakafura nnas, na watu wakawa wengi. Amara Uthman yawm aljumaa bil adhani alawwal al'an, Uthman akaamrisha adhana hii ya mwanzo ambayo iko sasa hivi. Walaisat bibid'atin, na sio bid'a, sio bid'a. Kimsikia mtu anasema adhana ya kwanza ni bid'a, ima huyo ni rafidhi au ni hajawira, na mahajawira wamechukua kama rawafidh. Walaisat bibid'ati lima sabaqa min al-amri biittiba'i sunnati al-khulafa'i ar-rashidin, na wala sio bid'a kwa yale yaliyothibiti ya amri ya Mtume salama ametuamrisha tufuate sunna za makhalifa wake waongofu. Tumeelewana wazee? Haya ndo maneno ya al-ulama al-kibar, maneno ya wanachuoni wakubwa. Haya tukiambiwa watu walazimiane na fatawa za ahlul ilmi al-kibar ndo hizi. Kaenda mbele kidogo, kuna fatwa ya Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala, ameulizwa sauti, akawa mkali vibaya mno, akasema anazuka kijana umri mdogo, kavaa miwani yake meusi aone vizuri anasema adhani ya Uthmani ni bid'a. Akamwambia ya walad, wewe mtoto. Kawa mkali kweli kweli Ibn Uthaymeen, kwa sababu ni jambo la ajabu. Ya walad au ya bunai, e mtoto, Uthman khalifatu rashid, vipi useme ameleta bid'a? Hadithi ni hii ya Irbad bin Sariya, msingi huu, na hawa ni kibar na wote wanaafikiana kwenye mapito yao. Kwa nini? Kwa sababu maneno yao yamejengeka juu ya ilmu na misingi ya kielimu, ndio maana wakhtilafiani. Lakini mahajawira, Allahu musta'an, shekhe wao mkubwa ndo Hajuri, ndo kina Makarate Abdallah Juma na Sheikh Hamisi Ami Abu Usama na wengineo katika Hajawira, kina Abu Rabi' naona mwatelekezea wenzao jambo hili, wawasaidie na wao pia, inkanu rijala ikiwa kweli ni wanaume wawasaidie kwenye hili. Abu Yamani kakaa kimya, wanaelewa. Yani kuna baadhi ya mahajawira kidogo wana akili, hii haifai kutetewa hii yaani ukitetea tu ni unawaita watu, njooni angalieni bidhaa zetu mahajawira. Kwa hiyo wananyamaza, wanaomba Allah ifutike.
Umeelewana? Lakini sasa hawa wasiojielewa, Abdallah Juma, Mwalimu Abdallah, Sheikh Sembe anamuita Mwalimu Abdallah. Mwalimu Abdallah. Si tunamuita Abdallah Juma Makarate, ndio jina maarufu, au Magaruka, anaitwa Magaruka. Ndio mashehe wakubwa wa majaji hao. Sasa sijui watasemaje hizi fatawa. Hebu wajaribu basi kuwasomea watu hizi fatawa. Tumeelewana? Hoja yao, mbona muadhini? Kuna kitu kutokuadhini na kuna kitu kusema ni bid'atun wa dhalala. Ni vitu viwili tofauti. Tumeelewana? Marafidha ndio wanaosema adhana hii ni bid'atun wa dhalala, sababu wamzingatia Uthman na mahajawi. Ahlus sunna wote wameafikiana adhana hii sio bid'a. Tumeelewana? Na Sheikh Albani ana maelezo mazuri na hajasema ni bid'a. Maelezo mazuri, waking'ang'ania sana tutakuja kuyasoma siku moja tueleweshe watu. Kwa hiyo hajawira wamevuruga vuruga maneno. Sheikh Suleiman Ar-Ruhaili hafidhahullah ta'ala ameulizwa siku moja Masjid an-Nabawi, ana darasa anasomesha Dalilu Talib, tumelidiriki na tumeliacha liendelea Dalilu Talib fiqh. Akaulizwa swali, ni ipi kauli yenu mwenye kusema kwamba adhana ya Uthman bin Affan ni ummul lilbid'ah? Lafudhi ile ile ya Hajuri, ummul lilbid'ah. Sasa sema Hajuri ndio mama wa bid'a zote. Ameeleza maelezo marefu, ni maelezo yaliyojaa faida na elimu na kuwapa nasaha wenye kusema maneno haya. Takriban dakika 8 ipo kwenye YouTube, takriban sauti wazi, lugha ya Kiarabu fasaha, hajatumia amia useme hajieleweka hapa, la, wazi kabisa. Na akawapa nasaha, umekosea, acha, kiri. Ya nini ung'ang'anie, unatafuta musawighat? Hakuna khata khata, kosa kosa. Na akawahusia wamche Allah subhanahu wa ta'ala wenye kusema maneno hayo kwamba ni ummu lilbid'ah. Hii ni adhana mashruu', ni adhana iliyopo sasa, haifai kusema ni bid'atun wa dhalala. Na mwenye kusema ni bid'atun kama mahajabira, kama Yahya al-Hajuri, anaafikiana na mashia rawafid kwenye maneno yao. Kwa hiyo dalili na fatwa aliyoitegemea Hajawira ni fatwa Ishaq ibn Rahuya ambayo wamekata maneno kama nilivyoonyesha hapa, na athari Abdullah ibn Umar ambayo ni dhaifu, haikuthibiti athari hiyo. Haikuthibiti athari hiyo. Ndio maana ahlul ilmi rahimahumullah wanasema jambo hili amelifanya Uthman mbele ya almuhajirun wal ansar walam yunkiruhu alayhi, hawajampinga. Kwani hawajui kwamba kuna maneno ya Ibn Umar? No, haya ni dhaifu, haya athari haikuthibiti. Sasa turudi kwa hawa wasiokuwa mahajara, tumalize alafu tuadhini, alafu tuingie upande wa pili wa bayani zetu. Bayani zetu ina sehemu mbili, sio? Kuna hii ya kusomeana vitabu, alafu tunarudi mjini kwetu hapa Abdallah Juma. Tumwangalie Abdallah Juma anasemaje hapa Bomang'ombe. Aendelea kusikulia kama alivyosema jana Sheikh Abu Naima. Ya Allah amenyamaza. Kama amenyamaza ni kheri, kama anaongea tuangalie amejibu. Sasa huu mfumo ndugu zangu wa kukata maneno ya wanachuoni na kuharibu maana ndiyo manhaji ya mahajabu. Kuna kitabu ambacho Abdallah Juma anakisomesha sasa hivi baada ya hali kuwa mbaya. Tumepulizia gesi ya sumu kwa maajabu. Sasa hivi wanang'ang'ana kutafuta oksijeni ilipo. Bahati mbaya anakuta mitungi na yenyewe imeisha. Haina hali mbaya kwa mahajabu. Kitabu anachokisomesha nataka nikupeni sura ya hayo atakayoyasema Abdallah Juma. Ameanza muda mrefu kwenye kitabu hicho, lakini mpaka sasa hajafika. Ameanza kwenye masala, anasema wanamtuhumu na kumsingizia Sheikh Yahya al-Hajuri amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea kwenye wasailu da'wa. Wanamsingizia Sheikh Yahya al-Hajuri amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekosea kwenye wasailu da'wa. Alafu huyo Abu Abdullah Hussein bin Mas'ud al-Jazairi, hiyo maneno yote Kuhusiana na masala ya wasail dawa mpaka mwisho, hakuna mahali amesema amekanusha kwamba Sheikh Yahya al-Hajuri hajasema maneno yale, hakuna. Bali wanakiri kasema, wanakiri kasema, ila wanamtafutia usahihi sasa wa yale maneno, na mpaka leo Abdallah Juma hajayafikia hayo maneno, ni parefu kweli, anaweza asipafike kabisa kwa sababu ni pagumu. Ameanza mikadima mingi mirefu, sasa naona amehama, kahama na mambo mengine, lakini hajafika hapo kwenye maneno ya Hajuri. Si nukta yetu inaanzia hapo. Sasa huyu ambaye Abdallah Juma anasoma kitabu chake hicho Al-Allama Yahya ibn Ali al-Hajuri al-Muftara alayhi, mnakumbuka siku moja aliulizwa hapo Masjid Bilali, akasema Sheikh Fauzani amesema, nakumbuka walikuwa huyu ndo amewaponza huyu jamaa, na kilichowaponza ni batili, ni kukata maneno ya wanachuoni ndo kilichowaponza. Huyu ndo kawaponza huyu Aljazairi, huyu Mjazairi wa Algeria, kama Hajuri alivyowaponza wenzie, kakata maneno ya Ishaq ibn Rahawayh, wanang'ang'ania ng'ang'ania, wakija wakiletewa yote, ndo hivi hapo, ndo hivi hapo. Sasa basi tunyamazeni tu. Hakuna kunyamaza, indekana watu wataraja wakiri kwamba walikosea. Sasa huyu amewaponza wenzie. Ile fatwa ya Fauzani Makarate akawa na ataitumia atarudi, lakini huyu amefanya batili pia, kaweka dole gumba kwenye maneno ya Sheikh Saleh Al-Fauzani pia kwenye hicho kitabu Al-Allamatu Yahya ibn Ali Al-Hajuri Al-Muftara alayhi, hicho hicho kaweka dole gumba huyo Abu Abdullah. Ukiangalia kwenye ukurasa wa 13 anaweza akaogopa akairisha ili darasa. Abdallah Juma anaona kwa hiyo huko mbele tayari watu washajua kilichomo. Tushakisoma hicho kitabu. Kwa hiyo tunakijua. Yaani tunajua akitoka hapa ataenda hivi. Lakini hakuna majibu. Wallahi nikiwaambieni ikhwan muelewe, hawana majibu ya kiilmu kwenye maneno haya. Sasa tuko kwenye kufanya batili maneno ya ahlul ilm, kukata sio? Kukata. Huyu Abu Abdullah Al-Jazairi anasema haya maneno ya Sheikh Yahya Al-Hajuri, maana ya maneno yake kwamba hayako mbali, hata Sheikh Fauzani kasema hivyo na ameweka wazi zaidi. Sheikh Fauzani kasema hivyo na ameweka wazi zaidi kwamba ndio Mtume sallam anaweza kukosea kwenye wasailu da'wa, dalili ya abasa. Akasema wa asrahu min hadha, na yaliyo wazi zaidi kuliko haya ma qalahu al-Allama al-Fauzani, ukurasa wa 13. Wakarejee, ipo kitabu hichi, niko nacho hichi kitabu kwa njia ya PDF, wakihitaji pia nawatumia. Ukurasa wa 13 anasema ma qalahu al-Allama al-Fawzani hafidhahu Allah hina su'il, wakati alipoulizwa hal yajuzu an yuqal, je inafaa kusemwa inna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama yahsulu minhu al-khata istidlalan bihadhihi sura ay surat Abasa. Nakumbuka fatwa. Je inafaa kusema Mtume sallama anapatwa na makosa kwa kustadili na Abasa? Aljawab, jawabu Sheikh Fauzani akasema naam, yajtahid, ndiyo Mtume salama anajitahidi. Qad yajtahid wa yahsulu minhu alkhata fi alijtihad, anajitahidi na inapatikana kosa fi alijtihad. Amma alwahyu huwa ma'sumun alayhi salatu wassalam. Ama kwenye wahyi kuna neno limeondolewa hapo, wekeni bracket, pigieni mstari. Amma alwahyi, hakuna neno lingine. Amma alwahyi huwa ma'sumun alayhi salatu wassalam. Amma annahu yajtahid wa yahsul minhu ma yahsul mithlu ma hasala fi hadhihi alqissa, na'am. Akasema maneno haya katika tafsiri al-mufassal, tafsiri ile ya nani? Juzu amma ile shariti namba 48. Swali la kwanza, swali la kwanza, hichi kitabu tunacho. Na maajabu wanateseka. Hichi kitabu tunacho. Ngoja niwasomee maneno ya Sheikh Fauzani sasa. Swali la kwanza hilo hilo baada ya tafsiri ya juzu amma, sawa? Swali la kwanza hilo ambalo amesema hapo. Alafu niwaambie wapi wamefanya batili. Ndiyo manhaji yao. Hawawezi kumtetea Hajuri kwa maneno ya ahlul ilm yaliyo wazi. Lazima wakati waondoe, watengeneze ili ifae. Swali lililopo ameulizwa Sheikh Fauzani, swali lililopo kwenye hicho kitabu Tafsirul Mufassal ya ukurasa wa 124. As'ilatun. As-su'alu al-awwal, hilo ambalo amelitaja. As-su'alu al-awwal, swali la ngapi? La kwanza. Swali la kwanza. Na swali ndo lile lile. As-su'alu al-awwal, fadilatu Sheikh waffaqakum Allah. Hal yajuzu an yuqal, je, inajuzu kusemwa inna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama yahsulu minhu al-khata, kwamba mtume sallallahu alaihi wasallam inatokea kwake yeye kosa, istidlalan bihadhihi sura, kwa kustadili na sura hii ya Abasa. Umeona ile swali, sio lile lile alonukuu Abu Abdullah al-Jazairi, hicho kitabu anachokisoma Makarate hapo juu. Hali imekuwa mbaya kwa mahajawi. Sikilizeni majibu ya Sheikh Saleh Al-Fawzan. Kitabu hichi kimechapishwa, na kabla ya kuchapishwa akakipitia mzee hiki, akakiri haya ndiyo maneno yangu na muyachapishe, yamehakikiwa haya. Haya ndo maneno yangu mimi, chapisheni. Tumeelewana? Kitabu cha wanachuoni hasa hasa zile zinazochukuliwa kwenye sauti zake haichapishwi mpaka akipitie, akiwa hai, kama yuko hai. Kama amekufa watapitia wanafunzi wake wakubwa. Baada ya hapo ndo kitolewe kitabu hiki. Haya ndiyo maneno sahihi ya Sheikh. Tumeelewana wazee? Kwa hiyo kitabu kimechapishwa, kipo Tafsirul Mufassal ya juzu amma. Fauzani akajibu, Sheikh Al-Allama Fauzani akasema naam, qad yajtahid, yale yale maneno aliyoandika kule. Naam, dash dash dash, na maana kuna maneno ya qad yajtahid, anaweza kujitahidi, wa yahsulu khata'un fil ijtihad, amma fil wahyi fahuwa ma'sumun sallallahu alayhi salatu wassalam. Akasema tena min nahiyati alwahyi wal balagh fahuwa ma'sumun, kwenye wahi na kwenye da'wa mtume akosei hapo. Kule kwenye hii min nahiyati alwahyi wal balagh wameweka dole gumba Abu Abdullah al-Jazairi. Sasa huwezi ukatetea haki kwa uongo. Hii ni dalili kwamba haya hicho wanachokitetea sio cha haki. Warejee kwenye maneno ya asili ya Sheikh Saleh Al-Fawzan. Ipo sehemu amesema mtume akosei kwenye da'wa. Umeelewana? Min nahiyati alwahi wal balagh. Albalagh, nani asijua albalagh? Ni masdari ya ablagha. Tumeelewana? Albalagh iblaghun kwenye da'wa. Kwa hiyo Abdallah Juma, kwa sababu akifika sehemu kama hii tayari kuna batil, maneno ambayo yameharibiwa maana yake, sijui atawaambiaje watu. Na haya yapo kwa sauti, yapo kwa sauti ya Sheikh. Kiingia YouTube yapo maneno haya, swali na jibu la Sheikh, lakini wameondoa maneno haya. Hatujui wanakusudia nini kwenye hilo, hatujui mahajawi wanakusudia nini kwenye jambo hilo. Allahu almusta'an. Kwa hiyo ndugu zangu, hivi ndivyo walivyo mahajawi, hivi ndivyo walivyo mahajawi, na mifano mingine mingi. Abdallah Juma alikuwa anataja fatawa za wanachuoni mbalimbali. Wametaja fatwa Sheikh Saleh ibn Uthaymeen rahimahullah. Alafu kiangalia fatawa na hayo wanayostadili nayo mbali mbali. Asli masala ni usahihi wa maneno ya Sheikh Yahya al-Hajuri. Usahihi wa maneno hayo, je, ni sahihi kusema mtume wa Allah akhta fi wasaili da'wa kwa kustadili na Abasa? Ni sahihi? Tuleteeni salafu aliyosema ni sahihi maneno hayo. Sio sahihi. Na alkibar, nahnu ma'a alkibar, sio sisi tuko na maulama alkibar. Hawa wanachuoni wameweka wazi mtume hakosei kwenye da'wa, wenyewe wanamkosoa mtume wa Allah kwa da'wa. Kwa hiyo asili hoja zao zinajengeka katika msingi wa kufanya batil, haribu maana ya maneno, kukata. Hajawi kusomea fatawa, mwambie iko sehemu gani, alafu kamuulize shekhe wa kisalafi fatwa ile, mwambie hebu naomba niletee fatwa hii yote. Utaona maajabu, utaona maajabu. Maneno ya Imam Shanqiti pia rahimahullah katika tafsiri ya wama yantiqu anil hawa, katika dafu ihami al-ittirab, yako wazi, kataja kauli za ahlul ilmi wazi. Abdallah Juma kaweka dole gumba akawasomea watu, kaenda akaruka akasomea kwingine. Hivyo ndivyo manhaji yao kwenye kumtetea shekhe wao.
Sasa manhaji hii hawatofaulu. Umeelewana wazee? Lau na sisi pia wallahi nakwambieni, lau na sisi tungekuwa tunatumia uongo kwenye kuwasemea mahajawira, tusingefika mbali, kwa sababu uongo na mwisho. Uongo na mwisho. Tungekwama tu. Wangetuletea sauti, wangetuletea vitabu, tungekuwa na la kujibu. Kama ambavyo sasa hivi wao wanakwama. Fauzani kasema tunawaletea kitabu wanakimbia. Ibn Taymiyyah kasema tunawaletea kitabu wanakimbia. Walikuwa kama wale Ibn Taymiyyah kasema maulidi si bidaa. Ibn Taymiyyah kasema, Ibn Taymiyyah kasema. Ukirudi hamna, ndo hayo hayo tu. Ndo hayo hayo, lakini ni mwimbo kwao mahajawira. Kwa hiyo Abdallah Juma bado hajafika kwenye maneno hayo, kurasa wa 13. Darasa sijui ngapi sasa hivi. Kurasa wa 13 hajafika Abdallah Juma. Sijui pana kilomita ngapi kutoka alipoanza. Ni jambo parefu kweli kweli. Lakini kitabu hakuna majibu aliyomjibu. Wanasema Sheikh Arafat kamsingizia Yahya al-Hajuri kwenye hilo. Billahi alaykum. Hajuri hajasema kwamba mtume amekosea kwenye wasaili dawa, kasingiziwa kwenye lipi? Sauti ipo. Si ndio? Sauti ipo ya Hajuri.
هذا من وسائل الدعوة التي أخطأ فيها رسول الله صلى الله عليه وسلم، أدبه ربه بالوحي، أدبه ربه وأنزل قرآنا يتلى في بيان تصويب هذا.
Tunazungumza tumechukua na ushahidi nacho. Kwa inshallah isheni hapa. Waadhiniwe kwanza. Barakallahu fikum. Jazakumullah. Falyu'adhdhinu.